Uchambuzi wa ukaguzi wa vyama vya ushirika uliofanywa na COASCO katika mwaka wa fedha 2018/2019. Naomba nikukabidhi. Ripoti ya pili inahusu hali ya ukaguzi wa vyama vikuu katika mwaka wa fedha 2018/2019. Naomba nikukabidhi. Ripoti ya tatu ni ya ujumla sasa. Ripoti ya ujumla ya ukaguzi wa vyama vya ushirika ambayo sasa imefanywa na COASCO kwa mwaka wa fedha 2018/2019 na uchambuzi wote. Naomba nikukabidhi ili uweze kuifanya kazi. Labda na taarifa hii nayo ambayo ina vielelezo na vingine vingi, naomba nayo nikukabidhi. Asante sana.
Mimi ningependa nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na hasa nalenga kifungu cha 7 cha sheria hiyo ambacho kinatoa mamlaka na uwezo ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kudhibiti vitendo vyote vya ubadhirifu wa fedha, mali za umma, za watu binafsi, makampuni, mashirika, vyama vya ushirika. Kwa hiyo mamlaka hayo tunayo kushughulika na ubadhirifu wote kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa. Natoa rai kwa wale wote wana ushirika, bodi za ushirika, vyama vya SACCOS, waajiri wote ambao walikuwa wanakusanya fedha za SACCOS waanze kurudisha fedha hizo kuanzia leo. Hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, tutawachunguza na hatutaacha jiwe lolote ambalo halijageuzwa kwenye swala hili la ushirika. Kwa hiyo wachukue tahadhari hiyo mapema ya kuanza kurejesha hizo fedha kwenye vyama vya AMCOS na sehemu zozote kule ambako kuna vyama vya ushirika. Waanze kufanya hivyo mapema sana. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana. Mliulize ubadhirifu wowote, wizi wowote ambao umefanywa na wenzetu, iwe kwenye vyama vya ushirika, iwe kwenye AMCOS, iwe kwenye SACCOS, huo ni wizi kama wizi mwingine wowote ule. Tahadhari au rai niliyoitoa kwa wote ambao wanahusika na tuhuma hizo za kurejesha ni kwamba watoe ushirikiano huo kuonyesha kwamba wako tayari kurejesha hizo fedha. Sasa endapo hawatarudisha, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba sisi uchunguzi tutauanza mara moja. Pale ambapo kutakuwa na ushahidi watapelekwa mahakamani, watashtakiwa. Lakini hata kabla ya kushtakiwa, kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, tutapeleka maombi ya kutaifisha mali zao ambazo wanazo, iwe mali, iwe nyumba, biashara, mifugo itataifishwa. Kwa hiyo waanze wenyewe tu sasa hivi kuanza kurejesha hizo fedha kabla harakati zingine za kufuatilia hazijachukuliwa. Nashukuru sana.